Ni kwa mara nyingine tena Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, anachezea matusi makali ikiwemo pia kukatazwa pamoja na Watanzania basi ambao wamekasirishwa na kile ambacho kinadaiwa dada yetu bwana amekuwa akiwachamba sana mawifi zake. Kiswahili kizuri bwana, wanasema mwenye kaka siku zote ye hakosi wifi. Sasa Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz ni kama amekuwa na bahati mbaya, naweza nikasema hivi, kwa mawifi zake, na hii ni pamoja pia ikichangiwa na kaka yake mwenyewe kumbadilishia mawifi mara kadhaa. Nafikiri unakumbuka pia mara ya mwisho nilikujuza kwamba Esma bwana alipewa moja kati ya jina ambalo lilitrend sana, ambapo alikuwa anajulikana pia kama Yuda. Nafikiri tunakumbuka vizuri au vipi? Na baadaye pia alikuja akaikanusha hii kauli kwamba hayuko tena tayari kupambana ama kuwa upande wa wifi yake yoyote kwa kile ambacho kimekuwa kikimkuta, kwa sababu kama akiwa upande wa Wema, nakumbuka kipindi hiyo baada ya Diamond Platnumz kuachana na Wema, akawa na mwanamke mwingine na wengine na wengine, wote ilibidi awe upande wao na kuwageuka wale mawifi zake wa kwanza ambao alikuwa amezoeana nao. Nafikiri unaelewa kitu ambacho kinatokea kwa yule ambaye una kaka, kwa yule ambaye una dada, namna ambavyo pia ushemeji huwa una change. Na sifa moja kubwa ya wifi yoyote ama shemeji yoyote, basi utakubaliana na mimi, ni pamoja na unafiki. Yani unafiki pia hiyo ni sifa ambayo huenda hata mbinguni kule ikawa sio tatizo kabisa, kwa sababu hakuna namna, yani huwezi kumng'ang'ania wifi yako wa zamani wakati bla zako akakuletea wifi mpya alafu ukashindwa kumsifia huyu mpya ambaye bla zako amekuja naye. Sijui nimeeleweka vizuri pia kwenye hili. Hasa sijui kama Esma ndugu yetu bwana, dada yetu kipenzi, ataweza kukwepa hizi lawama za mawifi, lakini leo kwa mara ya kwanza Watanzania wamemjia juu. Leo nitakujuza kile ambacho Watanzania baadhi wameweza kukifanya, na nimeona pia leo Esma imebidi ajibu yale ambayo Watanzania wamekuwa wakizungumza, na hii ni mara baada ya yeye kuposti video clip moja ambayo humo ndani ina vijembe kibao, ikiwemo kuzungumzia sura mbovu ya mwanamke mwenzake, ikiwemo kuzungumzia muonekano, shape na vitu kama hivyo hapo. Moja kati ya kasumba ambayo imekuwa ikimkumba sana dada yetu kipenzi Zuchu, watu wamekuwa wanadai hivyo bana. Nimekumbuka juzi kati hapa ndugu yetu anaitwa Mashalavu alisema Zuchu bwana ni Motorola bapa. Mimi sijui kama hili ni tusi, lakini hivi ndivyo alivyotujuza dada yetu kipenzi Mashalavu. Naifahamu Motorola, so najaribu kuwaza kwa nini amesema hivyo. Nachukua Motorola naiangalia, then narudi kwa Zuchu. Nafikiri hapo atajiongeza mwenyewe kama alimsifia ama alikuwa anamtoa kasoro. Mimi naye hatufahamu, lakini hivi ndivyo alivyotujuza. Mashalavu ni moja kati ya watu wa karibu sana na Zuchu, so maybe ni kwenye harakati pia za utani, lakini pia nakukumbusha kidogo, anaitwa Romy Jones, yeye pia amewahi kudondosha utani wake kwa Zuchu, ambapo alikuwa akimjuza kwamba da, shemeji yangu bwana, sehemu za nyuma wewe ndo kabisa, ni kama umesahaulika hivi. Hizi hapa ni moja kati ya diss na ya joking ambazo zimeifanywa kwa ajili ya Zuchu, lakini jana pia dada yake kipenzi na Diamond Platnumz alishare na sisi kupitia Instagram yake moja kati ya nyimbo ambayo ina vijembe vingi sana vinavyohusisha muonekano wa mwanamke, yani inazungumzia face, na humo ndani pia unasikia kuna sehemu anasema sura huna na vitu vingine ambavyo sitopenda pia kuvitaja, na hii ndio pia ilipelekea pia ghadhabu ya baadhi ya Watanzania kuanza basi kutokwa na hayo mapovu ambayo nimekujuza. Sasa kukutoa wasiwasi bwana, inabidi pia nipite na ujumbe wa Watanzania. Sema da, huyu mwamba bwana katukana matusi mengi sana, itakuwa vigumu kidogo kupita nayo lakini nitajitahidi kufanya kile ambacho nitakuwa nikifanye ili uweze kuenjoy pia, kwa sababu wabongo kama unavyojua bwana. Sasa huyu wakati Esma ameiposti hiyo video clip akiimba hiyo nyimbo ambayo ina vijembe viki ambavyo ni kama kumdisi mwanamke mwenzake mle ndani, ikatokea basi baadhi ya hizi comment za Watanzania. Kwa mfano huyu hapa yeye anasema naona nahisi kama unamchamba amelitaja lile jina ambalo alilitoa Mashalavu bwana, anamuita Zuchu Motorola Bapa. Nimesema sifahamu maana halisi ya kumuita mtu Motorola Bapa, ila huyu anasema nahisi kama Wanamchamba Motorola Bapa. Huyu ndiye mmoja kati ya mashabiki ambao wamesababisha sasa Esma mwenyewe kuja kujibu kwa hasira kabisa kwenye hizi komenti baadhi ambazo watu walikuwa wanasema kwamba hili ni dongo kwenda kwa Zuchu. Sijajua kwa nini, maybe alikuwa anamponda mwanamke mwenzake ambaye amewahi kushare hata baby jamani. Oi. Anasema ndo maana ndoa zinakushinda. Hapa kuna bonge moja la tusi. Alafu hapa anasema olewa na kakako basi unampiga vijembe wifi yako kaa nina share. Anasema mna share. Jamani, imekuwa ngumu kidogo hii. Lakini hapa mbele pia ameendelea kusema huoni haya ndoa zako zinakushinda kutwa kuandama mawifi zako. Kateni mkaile da. Sema kinyonge sana bana, hizi jumbe zinanishinda kupita nazo. Nipita na kile ambacho Esma Platnumz amejibu. Pia yeye amechapa matusi ya kutosha akionyesha pia kwamba uyuda mnaonipa jamani, mimi nimeuchoka. Anasema hey, usiimbe nyimbo unamwimbia fulani. Ke jamani, usiandike caption yoyote unamwandikia umemfumbia fulani. Basi niwape hii akaunti, nimechoka jamani, embu nishatoka huko kabisa, naombeni mnikome. So nafikiri Esma hichi ndicho alichoweza kuelezea pia kwa mara nyingine tena kwamba yaani usifanye kitu chochote tu, wabongo anasema unakifanya kwa ajili ya fulani, usiandike caption hicho kijembe kinaenda kwa fulani. Nilikuwa namaanisha chochote ambacho anakifanya, mara nyingi watu wamekuwa wanasema anakifanya kwa ajili ya Zuchu ambaye ni wifi yake. Unakumbuka pia tuliambiwa kwamba Esma bwana alikuwa ni timu hali ya kabisa, yani alikuwa muelewi Zuchu, lakini kwa sababu blaza kaaminia imebidi awe kwenye side hiyo hapo hiyo. Sema fresh bwana, acha mimi sign out mida hii hapa, endelea kuitazama ile.